Mungu wetu, asante kwa sababu unatupenda. Kristo amesema umekwenda kutuandalia makao ili pale ulipo sisi nasi tupate kuweko. Tuko hapa kwa sababu tunatamani kuja pale ulipo. Roho Mtakatifu, tufundishe basi ili tupate kujua jinsi gani ya kufanya ili tuje pale ulipo ambapo makazi unayoandaa ni ya watakatifu peke yao, katika jina la Yesu. Tuongoze basi na kututia katika kweli yote, katika jina la Yesu. Amen. Asante sana. Leo tunaendelea tena na somo la utakaso ambalo tutadumu kujifunza kwa wiki kadhaa. Jumapili iliyopita katika utangulizi wa somo hili tulijifunza kwamba mtu anapokuwa ameokolewa bado anakuwa amepungukiwa na kitu kimoja, utakaso. Utakaso ndio unamwezesha mtu aliyokoka kuishi maisha ya utakatifu ambayo pasipo hayo hakuna mtu atakayemwona Mungu. Waebrania 12:14 nasema tutafute kwa bidii kuwa na utakatifu ambao pasipo huo hakuna mtu atakayemwona Mungu. Ili tumuone Mungu tunatakiwa kuwa wakamilifu kama Baba yetu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Mathayo 5:48. Waraka kwanza Petro sura ya kwanza mstari wa 15 mpaka 16. Tunatakiwa kuwa watakatifu kama yeye aliyetuita alivyo mtakatifu. Tulijifunza kwamba utakatifu ni zaidi tu ya kufanya matendo matakatifu, lakini utakatifu unajumuisha zaidi ya matendo. Lazima tuwe na nia takatifu, moyo mtakatifu, mawazo matakatifu. Sasa tuligusia kwamba haiwezekani kwa namna yoyote ile. Hapa ndipo tunatakiwa kuelewa vizuri sana. Hili ni tatizo kubwa la watu wengi kabla hajaokoka na baada ya kuokoka. Ukristo hatuwezi kuishi maisha ya Ukristo kwa nguvu zetu kamwe. Viwango vya Ukristo viko juu sana, na kama mtu anatafuta kuviishi kwa nguvu zake, kwa jitihada zake, anaweza kufanya hivyo kwa siku mbili tatu, atakwama, hawezi kuendelea. Na ndipo inapofikia mahali ambapo watu wanasema haiwezekani kuokoka hapa duniani, kwa sababu wanatumia nguvu zao, wanatumia jitihada zao. Lakini vile vile mtu aliyeokoka anaweza bado akafikia vile vile kusema Kuishi kama Kristo hapa duniani haiwezekani. Kuwa wakamilifu kama Mungu, kuwa wakamilifu kama Baba yetu wa mbinguni alivyo mkamilifu ni kitu kisichowezekana. Kuwa watakatifu kama Yesu aliyetuita alivyo mtakatifu haiwezekani. Ni kweli haiwezekani kwa nguvu zetu. Na kama tukitumia nguvu zetu, kama tulivyogusia, tunaweza tukayafanya yale tunayojifunza kwa muda mfupi tu, alafu hatutaendelea sana. Na ndio tatizo la watu wengi. Wako watu wengi waliokolewa wanaanza vizuri sana baada ya kuokoka, lakini kwa sababu hawana utakaso, yale maisha ya nuru yaliyokuwa yanaonekana kwa nje kwa mwanzoni yatakwenda, ile nuru itafifia taratibu, na mtu yule anaweza kujikuta yanaibuka mambo yale yaliyokuweko mwanzo na wakati mwingine kuzidi. Sasa tukajifunza kwamba tatizo kubwa la mwanadamu lililoleta anguko ni asili ya dhambi ndani ya mtu. Mtu anafanya dhambi kutokana na asili ya dhambi iliyoko ndani yake. Kimsingi, hata mtu kabla hajatenda dhambi yoyote, mbele za Mungu anahesabiwa kuwa ni mwenye dhambi kutokana na asili yake. Asili ya mti ndiyo inayofanya ule mti uitwe mwembe, hata kama hautoi matunda ya embe. Wakati wa msimu wa embe, huu mwembe hauna maembe juu yake, lakini bado utaitwa mwembe. Kwa nini ni mwembe? Ni kwa sababu ya asili ya mti huo iliyoko ndani yake. Na vivyo hivyo mchungwa utakuwa ni mchungwa, hata kama matunda ya machungwa hayaonekani kwa mti ule. Mpapai utaitwa ni mpapai, hata kama unaishia tu kutoa maua, hautoi yale mapapai, kwa sababu ndani ya asili, ndani ya mti ule kuna asili ya mpapai. Na vivyo hivyo mwanadamu, ndani ya mwanadamu kuna asili ya dhambi, hata kabla hajafanya matendo ya dhambi, hata kama matunda ya dhambi yajaonekana kwa nje, ndani yake ile asili ya dhambi iko ndani. Asili hii tunazaliwa nayo tangu tumboni mwa mama zetu. Tunapochukuliwa mimba, tunakuwa na asili hii ya dhambi. Katika Zaburi ya 51 mstari wa 5, Biblia inasema tangu tumboni mwa mama zetu tumechukuliwa mimba tukiwa hatiani. Warumi 5:12, kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni na sisi sote tukahesabiwa kuwa na dhambi. Asili hii sasa ya dhambi, wakati wa kuokolewa, ni muhimu kuelewa kabla tuendelee kwamba kazi yote ya wokovu ni kazi iliyotokana na kazi aliyofanya Yesu pale msalabani. Sasa kwa imani tunapotubu dhambi zetu na kuokolewa, Ile asili ya dhambi iliyoko ndani mwetu wakati wa kuokoka inasulubishwa, lakini haibatilishwi, kwa maana haiharibiwi kabisa. Kunakuwa na hatua nyingine ya mbele. Tulijifunza asili ya dhambi ndani ya mtu inapewa majina kadha wa kadha katika Biblia. Itakuwa vema kurudia hapo ili awaye yote ambaye ameanza pamoja nasi leo akuwepo Jumapili iliyopita tusimwache. Asili hii ya dhambi iliyoko ndani mwetu inapewa majina kadhaa katika maandiko. Moja kati ya majina hayo ni dhambi ikaayo ndani ya mtu. Warumi 7 mstari wa 16 mpaka 17. Warumi 7 mstari wa 16 mpaka mstari wa 17. Tusome hapo. Warumi 7 mstari wa 16 mpaka 17. Lakini kama nikilitenda lile nisilolipenda, na ikiri ile sheria ya kuwa ni njema, basi sasa si mimi nafsi yangu ninayetenda hilo, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Tuseme hivi wote, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Ndiyo, kuna mambo ambayo tunaweza tukatamani kuyafanya, mambo ya utakatifu, lakini tukajikuta tunashindwa kuyafanya. Tuligusia kwamba mtu anaweza kutamani kuwa mpole, azungumze kwa upole na wenzie, lakini akashindwa. Wakati wote akajikuta amegubikwa na ukali tu. Anatamani kuwa mpole, anatamani kuzungumza kwa upole, lakini hawezi. Wakati mwingine anasikitika. Mstari wa 20, Warumi 7:20. Labda tuanze mstari wa 19 mpaka mstari wa 20. Kwa maana lile jema nilipendalo silitendi, bali lile baya nisilolipenda ndilo nilitendalo. Basi kama lile nisilolipenda ndilo nilitendalo, si mimi nafsi yangu nilitendaye, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Tukasema hii dhambi ikaayo ndani ya mtu, ambayo ndio asili ya dhambi, inashindana na jitihada zozote za kufanya mambo ya rohoni. Ndani yetu kuna kitu kinachotusukuma chini. Kama hii asili ya dhambi bado iko ndani mwetu, tunatamani kwenda juu, lakini kuna kitu kinatusukuma chini. Tukajifunza ni sawa sana kujaribu kurusha jiwe juu, lakini pamoja na kulirusha kwa nguvu zote kwenda juu, kuna kitu tena, kuna msukumo utakaokuwa unalisukuma lile jiwe kwenda chini. Na ndiyo maana jina jingine la hii dhambi ikayo ndani ya mtu au asili ya dhambi ni uadui, uadui juu ya Mungu ulioko ndani ya mtu. Uadui juu ya Mungu ulioko ndani ya mtu. Warumi sura 8 mstari wa 7. Warumi sura 8 mstari wa 7. Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui Juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu wala haiwezi kuitii. Uadui juu ya Mungu ulioko ndani ya mtu. Sio hilo tu, lakini hii asili ya dhambi vile vile inaitwa upinzani wa roho ulioko ndani ya mtu. Upinzani wa roho ulioko ndani ya mtu. Wagalatia sura ile ya 5 mstari wa 17. Wagalatia 5:17, kwa sababu mwili hutamani ukishindana na roho, na roho kushindana na mwili, kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayo yataka. Mwili, neno hili linatumika hapa, tuliangalia linapotumika katika maandiko kama haya, ni zaidi ya mwili, ili jengo ambalo roho inakaa ndani yake. Lakini katika lugha ya Kiyunani tuligusia kwamba kuna maneno mawili yanayotafsiriwa mwili katika Biblia. Kuna neno soma ambalo linaandikwa tu kama Kiswahili tunavyoandika soma, na neno sarx, S-A-R-X. Sasa soma ndiyo mwili kama tulivyozoea, ili jengo ambalo roho inakaa ndani yake. Lakini sarx sasa ni asili ya dhambi ya Adamu iliyoko ndani ya mtu. Kwa hiyo hiki kinachotajwa mwili unaopingana na roho, hata hatuwezi kufanya tunayoyataka, ni sarx kwa msingi wake. Kama hii sarx iko ndani ya mtu, anaweza kutamani kumjibu mtu kwa upole. Anaweza kutamani kumjibu mume wake ambaye hajaokoka kwa upole. Amezungumza kwa hasira, amepiga makelele, na akatamani kumjibu kwa upole, aonyeshe jinsi alivyookoka. Lakini naye akajikuta naye anapiga makelele kuliko hata yule mume wake. Alafu mume hajaokoka anaweza kusema, sasa umeokoka nini? Kweli mtu aliyeokolewa unaweza kuwa hivyo, unaweza kujibu hivyo, unaweza kuzungumza hivyo. Na hata mtu akasikitika kwamba kwa kweli asingepaswa kuwa hivyo. Lakini ndani ya mtu huyu kuna upinzani wa roho ambao unamzuia kufanya yale anayoyataka. Mtu anaweza kudhamiria kutoka ndani ya moyo wake. Kwa mfano, katika mfano rahisi, akasema, kweli mke wangu amenivumilia muda mrefu sana, tumekuwa tunaishi maisha magumu kwa sababu mishahara yangu ilichelewa, nimekuwa sijapata mshahara kwa miezi sasa, wananizungusha zungusha, lakini hatimaye wamenipa mishahara yote na malimbikizo. Mke wangu amenivumilia mno, sasa ngoja ninunue vitu ambavyo havijawahi kula kwa miezi mingi. Akanunua vitu vizuri, akanunua mikate, akanunua maziwa, akanunua nyama, akanunua chochote unachoweza kufikiri, akafungasha. Moyoni anasema, leo nikifika nyumbani nataka niende nimpongeze mke wangu kwa jinsi alivyonivumilia kwa muda wote huu, Hata tupate muda wa kumshukuru Mungu kwa jinsi alivyotusaidia kupita katika kipindi kizito kigumu. Anadhamiria kuonyesha upendo wa kipekee sana kwa mke wake, na amefungasha vitu vyote hivyo, mawazo yote, amepanga kitu chema. Lakini kwa sababu ya upinzani wa roho ulioko ndani yake na hii dhambi ikayo ndani yake, hii sex iliyoko ndani yake, kwa sababu ametamani kufanya jambo jema, hii inashindana naye, na kitu kidogo tu kinaweza kuanzishwa kikatibua mpango wake wote. Anaweza kufika pale nyumbani akagonga hodi kwenye mlango, hodi hodi hapa, kimya. Mke wake kwa sababu hakuwa na taarifa anakuja, yuko uani kwa mbali anafua, na anaisikia hodi sasa kwa mbali. Kwa hiyo anajiandaa kunawa mikono ili aende kufungua. Hodi tena hapa, kimya. Hodi, anasikia be kwa mbali. Hodi, be mume wangu, anakuja kufungua. Ile kwa sababu amepiga hodi mara tatu tayari kumekwisha tibuka. Yaani kweli napiga hodi mara tatu kama vile hapa sio kwangu. Mume wangu nilikuwa nafua kule mbali uani, kwani nikasikia kwa mbali, hata ningeitikia kule usingenisikia. Nikanawa haraka haraka na nimekuja. Hapana. Yaani mimi nazungumza hivi watu wote wananisikiliza hivi, yani kama jambazi. Kumekwisha badilika. Yule baba anaweza kutupa ile mikate na maziwa. Wote wameokoka, sio kwamba hawajaokoka. Hao wote wameokoka. Ametupa mikate, ametupa maziwa na kusema sasa hii ndio adabu gani? Yaani kweli unaweza kuniacha napiga makelele namna hii, unaona nisikia, unanisikia hii maneno si maneno ya kuzungumza. Sasa wamekutana wote, mwanamke huyu naye hawezi kushuka, hawezi kusema atapiga magoti na kunyenyekea, naye anakuja juu. Sasa jamani, yani kweli wakati nimekufungulia na kuitikia tayari umeshapiga na maziwa umesha ya mwaga. Sasa angalia kote, angalia na watoto wote wanatusikia. Sasa unanifokea mbele ya watu na watoto wote wanatusikia. Kumetibuka. Ule mpango wote aliopanga ule baba umeshindikana. Amefika chumbani sasa. Alikuwa amepanga akifika chumbani anaanza kushukuru. Anataka kushukuru. Kile kile kinachopingana naye ndani kinamwambia unashukuru nini sasa? Utashukuru nini katika hali hii? Na kweli anaona kabisa hapa si hata nikishukuru napoteza muda tu. Anaacha hata kushukuru. Kila kitu kimeharibika. Halafu baadaye anaweza kukaa akajuta sana. Lakini ni jambo gani nilolifanya? Ndugu zangu, kujuta peke yake hakuwezi kutusaidia. Mara nyingi tumetamani kuishi maisha ya utakatifu, tumeshindwa, tukajuta. Lakini ninawasihi kwa jina la Bwana, Mungu ana makusudi na sisi siku hizi za mwisho. Ndio nikasema hata kama uliwahi kusikia somo hili zamani, kama hujaliishi, uogope na kutetemeka, ulifuatilie kwa nguvu tena na kwa upya, ili ukipata hiki kilichopungua. Kinyume chake, maisha haya ya majuto hayawezi kutusaidia. Yuda Iskariote alipopokea vipande vile 30 vya fedha akamsaliti Yesu. Sijui kama nakumbuka. Hatimaye alijuta. Alijuta. Lakini majuto ya Yuda peke yake Hayakumsaidia. Kule kujuta peke yake, kule kuhuzunika peke yake, sio kuna kuleta ufumbuzi. Katika Mathayo, tujikumbushe habari za Yuda. Mathayo sura ile ya 27. Mathayo sura ile ya 27 mstari wa 3 mpaka mstari wa 5. Mathayo 27 mstari wa 3 mpaka mstari wa 5. Kisha Yuda yule mwenye kumsaliti alipoona kuwa amekwisha kuhukumiwa alijuta. Alipoona amekwisha Yesu kuhukumiwa alijuta. Akawarudishia wakuu wa makuhani na wazee vile vipande 30 vya fedha. Akasema, nalikosa nilipoisaliti damu isiyo na hatia. Wakasema, basi haya tupasani sisi, yani anatuhusu nini sisi? Angalia haya wewe mwenyewe. Pamoja na kujuta, akaishia kufanya nini? Akavitupa vile vipande vya fedha katika hekalu, akaondoka, akaenda akajinyonga. Tunaweza tukaendelea kuishi maisha ya kujuta, lakini tukajikuta tunarudia kufanya mambo yale yale. Tunajuta leo, kesho tunarudia yale yale. Tunajuta leo, kesho tunarudia kufanya yale yale. Tunajuta leo, mke wangu nisamehe, kesho narudia kufanya yale yale. Tunajuta leo, mume wangu nisamehe, kesho nafanya yale yale. Mwisho wake tutakwenda kule alikokwenda Yuda Iskariote, pamoja na bidii yote hii ambayo tunatoka na kuacha nyumba zetu mapema, na watu majirani zetu wote najua tumeokolewa. Tutajikuta parapanda imelia, tumebaki pamoja nao, kwa sababu ya upinzani wa roho ulioko ndani yetu, ingawa tumeokoka. Kama tulivyogusia, upinzani unaitwa majina mengi. Nitayataja kwa haraka haraka tu yale mengine yanayoandikwa katika Biblia. Warumi sura 8 mstari wa 6, dhambi ikayo ndani ya mtu inaitwa nia ya mwili. Nia ya mwili, Warumi 8 mstari wa 6. Vile vile inaitwa mwili wa mauti, mwili wa mauti. Warumi 7 mstari wa 24. Warumi 7:24, mwili wa mauti. Vile vile inaitwa mwili wa nyama, mwili wa nyama. Wakolosai 2 mstari wa 11, mwili wa nyama. Vile vile inaitwa mwili wa dhambi. Warumi 6 mstari wa 6, mwili wa dhambi. Warumi 6 mstari wa 6, mwili wa dhambi. Vile vile inaitwa utu wa kale au utu wa zamani. Utu wa kale au utu wa zamani. Warumi 6 mstari wa 6. Warumi 6 mstari wa 6. Vile vile Waefeso 4 mstari wa 22 mpaka mstari wa 23. Waefeso 4:22 mpaka 23. Alafu Wakolosai sura 3 mstari wa 9 mpaka mstari wa 10. Wakolosai 3 mstari wa 9 mpaka mstari wa 10. Hapo kote tunajifunza juu ya utu wa kale ambao pia unaitwa utu wa zamani.
Majina yote haya yanazungumzia kitu kimoja, asili ya dhambi ikaayo ndani ya mtu. Warumi 8 mstari wa 2, Warumi 8:2 inaitwa sheria ya dhambi na mauti. Sheria ya dhambi na mauti. Sheria ya dhambi na mauti. Sasa huwa kiu ya pombe inaondoka, hautaki tena kufanya uasherati, hatuwezi kuvuta sigara tena. Matendo mengi ya dhambi tunakuwa hatuyafanyi, hata dansi hatuendi dansini tena. Lakini ndani yetu bado kuna tatizo. Tungeweza kusema kwa jina jingine ambalo lingeweza kutupa picha nzuri zaidi, ndani bado kuna mzizi wa dhambi ambao haujang'olewa wote. Wakati wa kuokolewa, huu utu wetu wa kale unasulubishwa tu, lakini wakati wa kutakaswa, huu utu wetu wa kale unaharibiwa. Kuna tofauti kati ya kusulubishwa na kuharibiwa. Kuharibiwa ni kukimaliza kitu kabisa na kukisambaratisha. Tungeweza kusema ni kukiua kabisa. Kuna tofauti kati ya kufa na kusulubishwa. Wakati ule msalabani, wako watu ambao walikuwa wanasulubishwa lakini hawafi, pamoja na mateso yote ya kusulubishwa. Ili lazimu watu wapite kuangalia na kucheki hawa waliosulubishwa, je, wamekufa? Na yote yule ambaye alikuwa bado hajafa, ilibidi wamvunje miguu na kufanya kila kilichotakiwa kufanyika ili kuhakikisha sasa anakufa. Amesulubishwa, lakini bado ndani yake kuna uhai, hajafa. Yohana sura 19, tujikumbushe tofauti ya kusulubishwa na kufa. Yohana 19 mstari wa 31 mpaka mstari wa 32. Yohana 19 mstari wa 31 sasa mpaka mstari wa 32 tunasoma. Basi Wayahudi, kwa sababu ni maandalio, miili isikae juu ya misalaba siku ya Sabato, maana Sabato ile ilikuwa siku kubwa, walimwomba Pilato miguu yao ivunjwe wakaondolewe. Basi askari wakaenda wakamvunja miguu wa kwanza na wa pili aliyesulubiwa pamoja naye. Itakuwa vyema tusome mpaka mstari wa 33 ili tupate picha kamili. Mpaka mstari wa 33. Lakini walipomjia Yesu na kuona kuwa amekwisha kufa, hawakumvunja miguu. Unaweza kuona hapa walikuwepo watatu wamesulubishwa, hawa wawili wamesulubishwa lakini hawajafa, ikabidi wavunjwe miguu ili wafe. Unaweza kuona sasa, wakati wa kuokoka, utu wetu wa kale unasulubishwa.
Sasa tukiishia tu hapo, ingawa umesulubishwa haujafa, hatuna budi kurudi tena kwa Yesu na kuomba auharibu ule utu wa kale kabisa, ili tusitumikie dhambi tena. Aubatilishe ule utu wa kale. Warumi sasa, Warumi sura ya 6, Warumi sura ile ya 6, Warumi sura ile ya 6 mstari wa 6. Warumi 6 mstari wa 6. Tukijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ndio huo tuliozungumza habari zake, sarx, dhambi kayo ndani ya mtu, asili ya dhambi iliyoko ndani ya mtu. Tukijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja naye, ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena. Hapo kuna mambo mawili tofauti. Kuna kusulubishwa na kubatilishwa. Tukijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja naye, ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena. Kwa hiyo kuna kusulubishwa pamoja naye. Wakati wa kuokolewa, ule utu wetu wa kale unakuwa umesulubishwa pamoja naye. Lakini hatua inayofuata ndio utakaso. Ule utu wa kale unabatilishwa, unauawa, unaharibiwa kabisa. Na hilo ndio linatufanya kuwa na uwezo wa kutokutumikia dhambi tena, sio tu katika matendo, katika mawazo, katika nia, katika moyo. Tunakuwa na moyo safi sasa, tunakuwa na nia safi, tunakuwa na mawazo safi. Kama hatujaja tena kwa Yesu katika utakaso, kinachofanyika, ukisikia mafundisho yote ya utakatifu, utakuwa unajaribu kuyafanya kwa namna ya jitihada za kibinadamu. Na kimsingi Biblia inamuita mtu wa namna hiyo mtu wa mwilini, anayenenda kwa jinsi ya kibinadamu. Manake kuenenda kwa jinsi ya kibinadamu manake nini? Ni sawasawa na mtu ambaye anajifunza tu kitu fulani, halafu anajaribu kukifanya kwa nguvu zake. Unasikia ushauri na saha kwamba unatakiwa usifanye uasherati kwa sababu madhara yake ni haya na yale na yale. Halafu unajaribu kupokea ushauri ule, halafu nataka kuutendea kazi kwa akili na nguvu zako. Hiyo ni kwa jinsi tu ya kibinadamu, hutafika mbali. Kwa hiyo huyu anaitwa mtu wa mwilini, anayenenda kwa jinsi ya kibinadamu. Katika Wakorintho sasa, Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza.
Alafu mstari wa 3. Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza alafu mstari wa 3. Lakini ndugu zangu, mimi sikuweza kusema nanyi kama na watu wenye tabia ya rohoni, bali kama na watu wenye tabia ya mwilini. Mtu ambaye hajatakaswa ameokoka, lakini anaitwa mtu mwenye tabia ya mwilini, sio mtu mwenye tabia ya rohoni. Mstari wa 3, kwa maana hata sasa ninyi ni watu wa tabia ya mwilini. Maana ikiwa kwenu kuna husuda na fitina, je, si watu wa tabia ya mwilini ninyi? Tena mnaenenda kwa jinsi ya kibinadamu? Watu waliokolewa ambao hawajatakaswa, ndani yao kutakuwa na husuda, ndani yao kutakuwa na faraka, ndani yao itakuwa vigumu. Unaweza kushangaa watu wameokoka wamekaa pamoja kwenye kwaya, hawaelewani, wanavurugana. Hata unasema hivi, wameokoka kweli hawa? Kunaweza kuwa na vurugu hizo, kuna faraka katika makanisa nyumbani, faraka katika section, faraka. Na ukisema hivi kuna wameokoka kweli hawa? Wameokoka kabisa, lakini ni watu wa tabia ya mwilini, hawajawa watu wa tabia ya rohoni. Ile dhambi ikayo ndani ya mtu bado inafanya kazi, imesulubishwa. Kusulubishwa tungeweza kusema ni kama namna ya kuchukua upanga halafu umekikata kile kitu lakini hujaking'oa. Ni sawa na mzizi umeukata lakini hujaung'oa. Umekata matawi, umekata shina na umekata sehemu kwa sehemu ule mzizi, lakini hujaling'oa lote na shina, na hujang'oa kiini chote kile na kukifumua na kukiondoa. Pamoja na kukata kote huku, bado kuna uwezekano wa kile ulichokikata kikaanza kuzaa tena, na hata yale matawi yaliyokatwa hatimaye likaanza kuota moja moja, ukaona ule mti tena umekua, kwa sababu huku chini ulikuwa hujachimbuliwa, ulikuwa hujafumuliwa, ulikuwa hujatolewa na mizizi yake yote, ulikatwa tu. Na ndivyo ilivyo. Nikasema mtu anaweza kuwa ameokolewa akaanza kuwa na nuru fulani, lakini baadaye akashangaa na kuona, mbona ninaanza kufanya yale yale tena, mbona narudia yale yale tena. Na hiki ndio chanzo kikubwa sana cha watu kushindwa kwenda mbali sana na wokovu. Na shetani hataki mafundisho haya yafundishwe, na hata achilia mbali kufundishwa yaeleweke. Lakini Roho Mtakatifu yuko pamoja nasi, yeye ambaye atakuja kuchukua kanisa takatifu lisilokuwa na waa wala doa, yuko pamoja nasi, atatufanya kuyaelewa ili tuwe watakatifu. Kwa sababu ya hiki kitu kilichoko ndani ya mtu ambacho kimekatwa tu, kimekatwa lakini hakijafumuliwa, hakijabatilishwa, hakijaharibiwa. Ile neno linalotumika pale kubatiliwa ni linatumika neno la Kiingereza destroy, ni kusaga saga kabisa, ni kufumua, ni kusambaratisha, tungesema hivyo, ni kung'oa kabisa na kufumua. Hicho ndio maana anasema ili tusitumikie dhambi tena. Tuligusia tukasema Mtu anaweza kuwa ameacha dansi, haendi dansini, lakini kwa sababu ya hiki kitu ambacho kiko ndani yake, akisikia mziki wa dansi, kuna kitu sasa tena kinaamka ndani. Kuna kitu kinaamka ndani kinaweza kumfanya kujikuta anatikisa kichwa tena, halafu anasikitika, mbona nimeokolewa natikisa kichwa tena? Tarabu niliacha, sijaenda kwenye tarabu huko kwenye siendi. Sasa yuko kwenye daladala, anasikia mziki wa tarabu, anakuta kuna kitu tena kinamvuta ndani. Ni kwa sababu hakijaharibiwa, hakijasambaratishwa. Na kama huyu mtu atakiachia, usije ukashangaa baadaye anarudi tena katika tarabu zake na kuzidi. Ni kama matawi yamekatwa alafu yataota tena. Lakini kama mtu ametakaswa, kutakaswa sasa kama tutakavyoweza kuona baadaye kidogo, ni operation ambayo inaharibu kabisa na kufumua hiki kitu cha ndani na kukisambaratisha, na unakuwa sasa huwezi tena kuitumikia dhambi ile tena. Ile furaha, kile kinachokufanya uenjoy dance, uone ni kitu cha ni dance, ni kitu kizuri cha kufurahisha, kimeondoka kabisa, hakiko tena, ile haiko ile furaha kabisa, imeuawa. Kile kinachokufanya kuona dance ni starehe, ni kitu cha kufurahisha, na kuona ni mziki ambao unaufurahia, ni hicho kitu cha asili ya dhambi ndani ambacho kinamfanya hata mtoto mdogo anaweza kusikia mziki wa dance hata hujamwambia, ukajikuta anatikisa viuno anacheza, kwa sababu ya asili ile iliyoko ndani hata ya mtoto mdogo. Ndio maana mwanangu, ninakusihi kwa jina la Yesu Kristo, wewe ambaye amekusudia kwenda mbinguni, upate ufunuo wa neno hili, ili yamkini hata kabla hujafika mwisho wa somo uone upungufu wako na kumwambia Bwana, unanisema mimi, huyo ni mimi, ninahitaji msaada wako. Kumbuka, Mungu hawezi kutupa msaada. Mungu hampi msaada mtu yeyote mpaka autake ule msaada. Kila atakayelitia jina la Bwana ataokoka. Lazima wamwite. Niiteni nami nitaitika. Wamwite. Kila atakayelitia jina la Bwana ataokoka. Lakini wamwiteje yeye wasiyemwamini? Wamwaminije yeye wasiyemsikia? Na wamsikieje pasipo mhubiri? Lazima awepo mhubiri, atahubiri na kumfanya mtu waelewe, aone upungufu wake, halafu amwitie Yesu. Na vivyo hivyo lazima awepo mwalimu wa utakaso na kumfanya mtu aliyeokolewa aone upungufu wake, kwamba ni kweli nimeokoka, lakini hiki kitu bado kinanihangaisha, ninahitaji msaada. Arudi tena kwa Yesu na kuhitaji huo msaada. Kila atakayemwitia atapata ule msaada. Jinsi ulivyomsaidia huyo asiyekuwa na uwezo, Ayubu 26 mstari wa 2. Jinsi ulivyomsaidia huyo asiyekuwa na uwezo, anapataje ule uwezo? Ni kwa kuliitia jina lake. Sasa huwezi kuliitia jina lake kama huoni haja hiyo. Heri mwenye njaa na kiu ya haki, maana atashibishwa. Huwezi kushibishwa na chochote cha kiroho mpaka uwe na njaa, mpaka uwe na kiu. Ile njaa na kiu unaipata wapi? Kwa sababu shida huu upinzani wa roho ulioko ndani yetu unatufanya vile vile kujiona tumefika, Kujiona tuna kitu wakati hatuna kitu ndio shida kubwa. Na kama tunajiona tuna kitu wakati hatuna kitu, hatuwezi kuliitia jina lake. Utaona na kusema hili somo nafikiri ni kwa wachanga wa kiroho wa juzi hapa, lakini mimi wa zamani halinihusu. Sasa ukishaona halikuhusu, maana yake ile njaa itatoka wapi? Ile kiu itatoka wapi? Kwa hiyo tutamaliza, utabaki hivi hivi ulivyo, lakini utakuwa mnafiki na una hatari kabisa siku hizi mbaya, siku za mwisho ambapo maasi yameongezeka, ukajikuta wewe vile vile uko katika orodha ya watu ambao upendo wao kwa Kristo utapoa. Unaweza kuona. Roho atusaidie ili yamkini kila mmoja wetu tufikie mahali kuwa na njaa na kiu ya utakaso. Tuone tunahitaji msaada, tuone hatujafika, tuone upungufu tulionao. Sasa mtu mwingine anasema, sasa tumeokolewa. Mtu aliyeokolewa sasa ni kawaida anaweza kuwa na kitu na bado na kitu na matatizo haya. Ndiyo, wanafunzi wa Yesu walikuwa wameokoka, lakini bado walikuwa na matatizo. Tulisema dhambi za matendo utakuwa uzioni, hutaona uasherati, hutaona uzinzi, hutaona pombe, hutaona sigara, lakini bado utaviona vitu ambavyo ni vigumu kuvitawala. Utaviona hivyo bado viko ndani ya watu waliokoka, ambavyo hivi ndio vinawafanya maisha yao yaonekane ni substandard, yaonekane hawaishi kama Yesu alivyokuwa anaishi. Yanaonekana haraka sana. Yakiondoka haya, ndipo mtu anaweza kuonekana vizuri utakatifu wake. Wanafunzi wa Yesu walikuwa wameokoka, na pamoja na kuokolewa kwao bado walikuwa hawajatakaswa, na Yesu akawaombea watakaswe. Katika Yohana 17:17 Yesu anawaombea watakaswe. Wameokoka lakini hawajatakaswa. Na tunajuaje wanafunzi wa Yesu walikuwa wameokoka? Waliacha vyote na kumfuata Yesu. Katika Mathayo 4:18 mpaka 22 waliacha vyote na kumfuata Yesu. Katika Mathayo 16 mstari wa 15 mpaka mstari wa 17, Mathayo 16:15 mpaka 17, Petro alimkiri Yesu kuwa ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Katika Mathayo 19 mstari wa 27 mpaka mstari wa 29, Mathayo 19 mstari wa 27 mpaka 29. Sio tu Yesu anataja kwamba wameacha vyote walivyokuwa navyo na kumfuata, lakini anasema wataurithi uzima wa milele. Wao vile vile pamoja na wanafunzi wengine, jumla yao wakiwa 70, walikwenda kutoa pepo. Wakarudi wakasema katika Luka sura 10 mstari wa 17 mpaka mstari wa 24, Luka 10:17 mpaka 24, wakarudi wakisema hata pepo wanatutii kwa jina lako. Wakarudi wanafurahi.
Lakini Yesu akasema, msifurahi kwa sababu pepo wanawatii, lakini mfurahi kwa sababu nini? Majina yenu yameandikwa mbinguni. Jina lako wewe uliokoka tayari limeandikwa mbinguni. Lakini kuna tofauti kati ya jina kuandikwa mbinguni na kuingia mbinguni. Hivyo ni vitu viwili tofauti. Yuda Iskariote naye alikuwemo miongoni mwa hawa 70. Na Yesu alisema jina lake nalo lilikuwa limeandikwa wapi? Mbinguni. Lakini leo hayuko mbinguni, yuko motoni. Tunapokuwa tumeandikwa majina yetu, tumeitwa. Sasa kama yeye aliyetuita akatuandikisha majina yetu alivyo mtakatifu, sisi nasi tunatakiwa kuwa watakatifu katika mwenendo wetu wote. Walikuwa wameokoka, walikuwa majina yao yameandikwa mbinguni, lakini maisha yao je? Utaona yalikuwa tofauti katika mambo kadha wa kadha. Petro kwa mfano, mawazo yake yalikuwa mawazo ya kibinadamu, alikuwa hawazi yaliyo ya Mungu. Kwa hiyo alikuwa na matatizo katika mawazo. Mawazo yake yalikuwa sio mawazo matakatifu. Mawazo ya Mungu, mawazo yaliyo ya Mungu ni mawazo matakatifu. Petro alikuwa hajafikia mahali kuongozwa na neno la Kristo kama lilivyo. Alikuwa bado anamsaisha Kristo, alikuwa bado anajadili neno lake na kutaka kumwelekeza Kristo. Katika Mathayo 16, tusome hapo. Mathayo 16:21 mpaka 23. Mathayo 16:21 mpaka 23. Tangu wakati wa Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa, na siku ya tatu kufufuka. Petro akamchukua akaanza kumkemea. Mtu ameokoka lakini anamkemea Yesu. Petro akamchukua akaanza kumkemea akisema, hasha Bwana, hayo hayatakupata. Akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu Shetani, ukikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. Petro ameokoka lakini hawazi yaliyo ya Mungu. Mawazo yake hayajawa matakatifu. Anamkemea Yesu, anataka kusaisha maneno ya Yesu. Na watu waliokoka leo wako wengi, wameokoka, lakini wanataka kulisaisha neno lake. Hasa pale wanapoona neno hili linakuwa gumu, wanataka kulisaisha na kusema sio lazima tulifanye, sio lazima tufanye hivi, sio lazima tufanye hivi, sio lazima tufanye hivi. Wanamkemea Yesu, wanasaisha maneno yake. Wameokolewa lakini hawajatakaswa. Mawazo ya Petro sio mawazo matakatifu. Kati yao wanafunzi hawa wameokoka, wanafunzi wa Yesu, lakini walikuwa wanagombana wao kwa wao, wanagombana wao kwa wao, wanashindana. Wanashindania nini? Wanagombania ukubwa. Wanamjibu Yesu kwa namna isiyo ya unyenyekevu, wanamjibu kiongozi wao